Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, countdown bado inaendelea. Nazungumzia countdown ya Diamond Platnumz kama alivyofanya, ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana alishaweka wazi kwamba anafanya countdown ya siku 3 ambazo zikiisha hizo siku 3 basi siku ya 4 atatangaza rasmi kwamba anafanya kolabo na msanii gani kutoka nchi gani, na huyu ni msanii wa kimataifa, kwa sababu angekuwa kibongo obviously kusingekuwa na sababu ya yoyote ile ya yeye kufanya countdown, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba ngoma za hapa hapa huaga watu hawazitiliagi uzito sana kama the way ambavyo vile ambavyo wakifanyaga kolabo na wasanii kutoka nje. Mpaka Diamond ameamua kufanya countdown, it means kwamba yuko serious, na hii itakuwa ni big surprise kwa wadau na mashabiki wa Konde, wa mashabiki wa Diamond Platnumz na mziki kwa ujumla hapa Tanzania. So Diamond bwana ameendelea leo ikiwa ni siku ya pili, kwa hiyo it means kwamba imebakia siku moja. Baada ya hapo atatangaza rasmi kwamba anafanya collab na nani, na ukizingatia kwamba tayari Diamond ameisha set the bar very high, yani kwa jinsi ambavyo kwa ngoma ambayo mwaka huu ameitoa ya Komasava inavyofanya vizuri, hakuna mtu ambaye anatarajia kwamba Diamond atashuka tena kuja kutoa ngoma ambayo isiwe imekaza kama ya Komasava, kwa sababu itakuwa ni fedhea, na unaelewa watu wanavyomwandamaga Diamond Platnumz pale anapotoaga nyimbo ambazo huwaga hazina mashiko. Kwa hiyo ameamua kuja na kolabo nyingine back to back baada ya Komasava kufanya vizuri worldwide, baada ya kufanya remix na Jason Derulo kutoka Marekani. Sasa anakuja tena na kolabo nyingine, na attitude ya Diamond kiukweli imebadilika kutokana na kuelekea katika hii release ya hiyo nyimbo yake mpya, kwa sababu utakuwa unakumbuka kwamba hata alivyoenda South Africa siku ya Jumamosi tarehe 21 kwenda kufanya performance ya Komasava, alikuwa hana time, yani alikuwa hana shobo na mtu, hata wakina Busta Rhymes hakutaka kupiga nao story sana. Jason Derulo mwenyewe alikuwa anamkwepa kwepa, so huenda ni kutokana na kwamba anajua kabisa kwamba kuna kitu kingine anakipika kiko jikoni na kinaachiwa very soon. So leo tena bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz ameweka video akiwa anaelezea kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya. Yaani ngoma hajaja na kiki yoyote ile ya ajabu ajabu, hapana, ameamua tu aweke wazi kwamba anatoa ngoma nyingine ambayo ni kolabo ya kimataifa. Umeona eh? Hajafanya mambo. Unajua zamani ukwaga Diamond akitaka kuachia ngoma labda atasema kwamba anaumwa, amelazwa au amefanyeje au amegombana na Zuchu au ameenda kwa Zari, lakini this time around amekuja kivingine kabisa. Kwa hiyo leo ni siku ya imebakia siku moja na yeye mwenyewe pia ameannounce hilo. Msikilize kwanza hapa Diamond Platnumz.
Alright. So tunaendelea na countdown. Imebaki siku moja tu ya kuambia rasmi ni nani ambaye nimebahatika kufanya naye collab. Super excited na niendelee kuwashukuru kwa kunisupport na niwahakikishie kwamba wewe unanifuatilia utakuwa wa kwanza kuona ni nani nimefanya naye collab. Usikie mbali na mimi, endelea kunifuatilia, uwe wa kwanza kuona hicho kitu. I'm excited. Love you.
Yeah, Diamond bwana ameposti hiyo video jana usiku. It means kwamba leo ndo siku ya mwisho sasa, then tomorrow tunapata majibu kuhusiana na nani ambaye Diamond anafanya naye kazi. Wadau kama kawaida wamekuja kuweka speculation katika comment section, kila mtu anakisia kwamba Diamond atakuwa anafanya kazi na nani. Huyu hapa anaitwa Simba wa Morogoro amesema kwamba bwana, mbona unatutisha kaka, au ni Michael Jackson? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna Chile hapa, Prince Chile 75 ameandika kwamba Diamond atakuwa amefanya kazi na Michael Jackson, sio bure. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ukute ni P DIDY. Kuna mtu ameandika hivyo. So hiki ndio kitu ambacho of course watu wengi sana wamekuwa wakispeculate hilo issue kwamba Diamond bwana mpaka ameamua kufaa kuzungumza vitu kama hivi, it means kwamba amefanya kazi na msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri kweli kweli au ana trend. Kuna mawili, either ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri kwenye game ya mziki kama vile labda Drake au Kendrick Lamar, umeona, au wasanii wengine wakubwa wazuri kama vile wakina Justin Bieber, Chris Brown na wengine kibao, au either akawa amefanya kazi na msanii ambaye ana trendi sasa hivi duniani. Na ukizungumzia msanii ambaye ana trendi hapa duniani bwana, hata hakuna listi kubwa wala listi ndefu kuhusiana na hiyo issue. Anaye trendi sasa hivi, msanii anaye trendi zaidi duniani ni P DIDY. Kwa hiyo wadau wanahisi kwamba kama Diamond anasisitiza kiasi hiki kwamba I'm so excited, I'm so excited, I'm so excited, nitatangaza nimefanya kazi na nani, it means kwamba huenda kweli jamaa akawa amefanya kazi na Puff Daddy ambaye sasa hivi ana trend kutokana na shutuma ambazo anakabiliana nazo huko mitandaoni. Umeona bwana, kuna shutuma nzito sana za Puff Daddy, mambo ya mafuta na nini, ndio ambayo yanamkabili bwana Puff Daddy au P Diddy. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba huenda akawa Diamond amefanya kazi na P Diddy, na hicho ni kitu ambacho kina pasenti kadhaa ambazo zinawezekana kutokana na kwamba Diamond alishawahi kuzungumza akaweka wazi kwamba kipindi alivyoendaga Marekani, alivyoenda akakutana na Swizz Beatz, Swizz Beatz alimuunganisha na wasanii wengine kibao, kama vile alimuunganisha na Akon, Wiz Khalifa, alimuunganisha na wakina Busta Rhymes, alimuunganisha mpaka na wakina P Diddy, na alienda mpaka nyumbani kwa P Diddy mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakispeculate kwamba huenda akawa ni P Diddy, lakini huo ni ujumbe ambao Diamond bwana ameuweka leo. Jana pia aliweka ujumbe, ndio maana nakwambia kwamba hii issue bwana inawezekana ikawa ni very serious, kwa sababu Diamond kweli leo ni mara ya tatu sasa hivi anazungumzia the same thing kuhusiana na issue ya yeye kurelease, kuhusiana na issue hiyo hiyo ya yeye kurelease hiyo ngoma mpya, kwamba kuna kolabo mpya. Leo ni mara ya tatu sasa naizungumzia, kwa sababu siku ya kwanza kabisa alisema hivi. Nataka msikilize hapa alichokisema Diamond siku ya kwanza kabisa.
Yo, what's good? This is Diamond Platnumz, na kama mnavyonijua mara nyingi nimekuwa nikifanya collab na watu tofauti tofauti, nikiwapa nyimbo tofauti tofauti, na this time around niko na collab nyingine na super excited kuileta kwenu. Nijue nimeshirikiana na nani. Of course napenda kushirikiana na watu mbalimbali, nimefanya kazi na watu kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika, duniani, wasanii mbalimbali. Sasa hivi na collab nyingine tena siku 3 nitaiachia, so get ready, tunaanza kucount. Siku ya tatu naanzia leo. Let's count, let's go.
Ya, hiyo ndo mara ya kwanza kabisa Diamond alivyowajulisha mashabiki zake kwamba anakuja na kolabo nyingine, lakini watu wakajua kwamba okay, labda ni kiki nini, alafu atafanya vitu vingine, au labda ni kutokana na kwamba ana show ambayo ya Wasafi na nini, kwa anatengeneza kiki kwa ajili ya kufanya show zake ziende, watu wazipe attention. Hapana, the next day akatangaza tena kwamba yuko serious na kweli anahesabu siku 3 zikipita anaachia ngoma mpya.
Yo, what's good? This is Diamond Platnumz, na kama mnavyonijua. Yo, my beautiful people, this is Diamond Platnumz. Nataka niwakumbushe tu zimebaki siku 2 kabla ya kwenda kushuhudia collab yangu mpya Diamond Platnumz. Sijui amefanya collaboration na nani. So usikose, hakikisha unanifuatilia. Platnumz, who? I don't know. It's gonna be 2 days left.
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo jinsi Diamond alivyoipa hype hiyo kolabo yake ambayo inakuja hivi karibuni. Ndio maana wadau wengi sana wanahisi kwamba hii lazima itakuwa ni kolabo na mtu ambaye ni famous, mtu ambaye ana trend sasa hivi, na moja kwa moja watu wameweka karata yao kwa P Diddy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Unahisi kwamba Diamond mpaka amekuwa amekomalia swala hili kiasi hiki kwamba kila siku anatukumbushia kwamba hii ni siku ya tatu sasa hivi anakumbushia the same thing kwamba na kolabo mpya jamani, na kolabo mpya na msanii mkubwa duniani, na kolabo mpya. Unahisi kwamba atakuwa amefanya na nani? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.